Naam, huyo ndiye aliyekuwa waziri wa ardhi na wadhifa wake sasa hivi nafasi yake ndio ambayo iko naye ambaye tuko naye studioni, Zachariah Mwangi waziri, na umeweza kumsikiza kwamba hata waziri aliyekuwa waziri wa elimu alikuwa anakokoteza sana masuala ya mfumo wa kidijitali, kwamba akimwambia aliyekuwa waziri huo kwamba hii ndio njia pekee yake ambayo italeta utendakazi mzuri, usawa na uwajibikaji.
Kweli.
Naam, na tuje katika swala letu la Francis. Nafikiri Francis anazungumza kwamba ni kama wamelaghaiwa kwa sababu amesema amenunua shamba kutoka kwa mtu ambaye ni mgeni hapa nchini, na baadaye akawa yeye ni kama wao ndio wenye wamiliki wa ardhi, mpaka tokea mtu mahakamani wakajua kwamba yeye sio mmiliki wa ardhi. Kitendawili ama kigumu kwake kukitegua. Unaweza kumshauri vipi Francis?
Francis na wananchi wote, ni vizuri niweze kueleza kwamba wakati unaponunua ardhi kutoka kwa mwingine, jambo la kwanza ni uweze kupitia zile document zote ambazo yule anayekuuzia yuko nazo, iwe haki miliki ile uwe nayo, kisha utoe photocopy, ufanye kile ambacho tunaita search. Jina uone ama litatokea na huyu ambaye anakuuzia. Baadaye ni vizuri kwenda kwa wakili mkafanya ile agreement. Baadaye ndio uendelee sasa na zile shughuli zingine za malipo na kuanza kubadilisha na mambo kama yale. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo wengi wanaweza kulaghaiwa, na ni kwa sababu wanakimbia. When the deal is too good, think twice. Nitaeleza hivyo. Kwa hivyo tufuate mikakati ambayo yanahitajika wakati unaponunua ardhi yote.
Na Michael Mutinda pia yuko tayari naye kuzungumza na wananchi katika sehemu tofauti tofauti. Michael Mutinda, tuko na waziri hapa, labda kwa muda ambao uko nao tusikie japo wawili watatu wasemaje kuhusiana na masuala ya ardhi, alafu tukirudi naamini kwamba atakuwa anatendewa haki na Waziri Zachariah ambaye tuko naye studioni.
Naam, Rashid, kama unavyosema, siko na wananchi hapa, niko tu, lakini nilikuwa nataka tuangazie mradi ambao unauona nyuma yangu hapa. Ni mradi wa nyumba ambazo ziliweza kukwama. Mradi huu uliweza kuanzishwa na serikali mwaka 1988, hiyo ni zaidi ya miaka 30 iliyopita, na ni mradi ambao uko na nyumba 20 kama hizi unazoziona hapa. Kama mpiga picha wangu anaweza kuzungusha kamera kidogo, utaziona nyumba hizi. Ni kwamba nyumba hizi ziko na vyumba vidogo vidogo vya wakazi 203, na ni mradi ambao umekuwa hapa ukiwa umekwama hivi kwa zaidi ya miaka hiyo 30. Na mwaka 2019 aliyekuwa katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Maendeleo ya Miji, Charles Hinga aliweza kuzuru hapa na akaahidi kwamba serikali, kwa sababu ilikuwa imeanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba, itaweza kufufua mradi huu na kuhakikisha kwamba mradi huu unarudi katika hali yake ya kawaida. Na mwaka mmoja baadaye, CS wa wakati huo ambaye ni gavana wa Machakos sasa Wavinya Ndeti pia aliweza kuzuru hapa, japo hawakusema kama serikali ilikuwa imeweka ama imetenga fedha za mradi huu. Pia yeye aliweza kusema kwamba serikali imejitolea katika mpango wake wa kujenga hizi nyumba za serikali kwamba waweze kufufua mradi huu, lakini tangu mwaka 2020 hadi sasa bado mradi huu umebakia vile vile, na huwa inakadiriwa kwamba iwapo serikali itaweza kuwekeza tena kwenye mradi huu na kufufua, basi wakazi wa kaunti ya Makueni wataweza kuwa na bei nafuu katika masuala ya kulipa nyumba, kwa sababu ni mradi ambao ulikuwa unalenga wafanyikazi wa serikali kuu ambao wanafanya katika idara mbalimbali hapa kaunti ya Makueni. Kwa hivyo walikuwa wanasema wakiingia kwenye nyumba hizi, basi ile gharama ya makazi katika mji wa wote hapa kaunti ya Makueni ungeweza kutumika ama wangeweza kuingia kwa zile nyumba na gharama iende chini. Na vile vile nyumba hizi ilikuwa imefikia 70% ya ujenzi wake. Ni manyumba ambayo ilikuwa na madirisha, ilikuwa na milango, ilikuwa imefikia asilimia kama 70 hivi, lakini kwa sasa imeweza kuibiwa milango yote, imeweza kuibiwa madirisha na amebaki tu makovu ya haya majengo ambayo hatuna uhakika iwapo wahandisi wa masuala ya nyumba labda wakati serikali itakapokuwa ikitaka kuwekeza tena hapa itakuwa inaweza kukubali nyumba hizi ziendelee ama itabidi zibomolewe. Kwa hivyo ni mradi ambao umebakia hivyo, na wenyeji wa kaunti ya Makueni wanaamini iwapo serikali itaweza kuwekeza hapa, basi itatatua gharama ya nyumba hapa kaunti ya Makueni. Rashid.
Naam, shukran sana Michael Mutina. Kweli jambo la kusikitisha kwamba pesa imeweza kutumika katika ujenzi. Umeweza kuangalia waziri, 70% ilikuwa imefikisha milango na nini, ukiangalia sasa hivi imebaki ni kama mbeni mahame, watu walihama, ile hali haijaanza kuishi mtu. Ni pesa ile ilitumika, na najua wazi kwamba katika mpango wenu wa ujenzi wa hizi nyumba mna lenga makusudia kupata nyumba 200,000 ambazo mnazitafuta. Mbona tuache zile ambazo tayari kushatumia ushuru wa Mkenya, ili hali huku tuna kibarua cha kupata kupunguza gap na 200,000 ya nyumba?
Asante sana. Ni jambo la aibu ambalo tumeweza kuliona pale, lakini kama serikali na wizara tuna suluhisho ya mambo yale. Kile ambacho tunafanya sasa ni kushikana na county government, na tumeweza kuwaeleza kwamba miradi yote ambayo ilianzishwa, kuna mingine hata imekaa karibu miaka 10, 15 na kisha ikasimama. Kuna ripoti ambayo tunataka ya projects, miradi yote ambayo ilianzishwa ya serikali na ikaweza kukwama, tuweze kujua kwa nini. Kwa sababu pia kuna contractors walaghai, alilipwa hakufanya kazi akatoweka. Kwa hivyo kile tunachofanya sasa ni kuona kwamba tutakapopata orodha ya miradi hiyo, tutaanza tutarudi kule. Ni vizuri nieleze wananchi kuwa pia Public Works, State Department ya Public Works pia iko chini yangu, na pale tuko na the National Construction Authority, kitengo ambacho huwa kinatusaidia sana kuangalia jinsi ambavyo nyumba na mijengo inavyoendelea. Kwa hivyo tukishapata orodha ile, tutaweza kutuma hawa watu wa National Construction Authority na National Construction Inspectorate, wote wako katika Public Works, waweze kutuandikia ripoti ili kwamba manyumba kama yale tuweze kumalizia na tuone, kwa sababu yamekaa miaka mingi, tuone kwamba
Madhubuti.
madhubuti, yes, yana msimamo ambao, kwa sababu pia tutaki tumalizie kisha baadaye nyumba zenyewe ziporomoke.
Na vile umetaja Public Works, ni ruhusu nikuulize swala moja tu kabla tuende mapumzikoni, maana linahusu pia hiyo idara ambayo unaishikilia, kwamba ile mamlaka ya kitaifa ya ujenzi ambayo iko hapo chini, ni kwamba tumeona Nairobi na sehemu nyinginezo, hata juzi tumeona katika kaunti ile ya Kiambu majumba ambayo yameweza kuidhinishwa na akaweza kupewa vyeti yanajengwa, na mwisho unasikia kwamba jumba limeporomoka, mkandarasi amekimbia, lakini kuna maafa yamepatikana, watu wameweza kupoteza maisha. Imekuwa ni kama wimbo ambao kwamba tuwadhibiti, lakini bado shughuli inaendelea. Unafanyaje kuhakikisha kwamba hali hiyo haishuhudiwi tena katika siku za usoni?
Asante. Jambo la kusikitisha sana, nakumbuka wakati majumba yale yalipoporomoka pale Kiambu, tulikuwa pale, na baada ya kuchunguza tuliona kwamba kuna watu ambao makaratasi yale unayoyaleta ama plan, mfano unasema utaenda mpaka ghorofa ya 5 ama ya 6, kisha baadaye kwa sababu ya tamaa unapata jumba lile limeenda ghorofa 10. Na unajua msingi ulikuwa wa ghorofa 6. Kwa hivyo jambo hilo ndilo ambalo linaweza kutuma majumba yale yaporomoke. Hivyo tuliweza kushikana na county government ya Nairobi na county government ya Kiambu na wizara, tukaweza kuwa na task force ya kuangalia na kuchunguza majumba yote ambayo wakichunguza waone majumba yale hayakufuata utaratibu ambao unakubalika, majumba yale wenye kujenga mwenyewe na mwenye kujenga na yule ambaye alisimamia watakuwa na mambo ya kujibu. Kwa hivyo tunajua na tunaomba task force hiyo ikuwe imemaliza kazi mapema kabla msimu wa mvua, kwa sababu uporomoko wa manyumba haya huwa unakuja wakati kunapokuwa na mvua. Kwa hivyo ni tamaa tu ya
Ni kwamba tutaona uamuzi utakaochukua wakati umeweza kuletewa ripoti ya jopo kazi katika meza yako.
kabisa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Na bila shaka nafikiri changamoto ni kwa waliochukua jukumu la kutengeza taarifa ya jopo kazi waweze kufanikisha majukumu yao, alafu tuweze kuzuia maafa kupitia majumba ya ghorofa ambayo poromoka mara kwa mara na kuchangia maafa mengi hapa nchini Kenya. Mtazamaji, je, wewe ni miongoni mwa zile kaunti 40 ambazo tayari mshawahi kutoa vipande vya ardhi kwa Wizara ya Ardhi ili kusaidia katika ujenzi wa nyumba. Unazijua kaunti zenyewe 40, na je, hizi ekari 3960 za ardhi wataweza kuzitumia vipi katika ujenzi huo? Mikakati ni ipi ya hizi affordable housing? Na pia vile vile pesa hiyo ya kujenga hizi nyumba ipo ya kutosha ama haipo ya kutosha? Na kama haipo wataipata vipi? Mengi utamuuliza waziri baada ya muda usiokuwa mrefu.